Kwa wewe mwanamke ambaye mzunguko wako ni siku 28, ni kwamba siku ya kwanza unapoanza kutoka ile damu ya period unahesabu mpaka siku ya 5. Hizo tunazichukua ni siku ambazo ni za hedhi, lakini kuanzia siku ya 5 mpaka ya 9 ni siku ambazo nakuwa ni free, na baada ya hapo phase inayofuatia kuanzia siku ya 10 mpaka siku ya 15 ni kipindi cha ovulation. Kipindi hicho wewe mwanamke ambaye unahitaji kubeba ujauzito ni kipindi kizuri sana kukitumia kwa ajili ya kubeba ujauzito. Lakini kwa wewe ambaye unahitaji kujikinga au kujiepusha na ujauzito ni kipindi kizuri sana pia kujiepusha na ujauzito. Kuanzia siku ya 17 na kuendelea mpaka siku ya 28 unaenda kuingia mzunguko mwingine, ndicho kipindi cha ambacho unaweza ukashiriki tendo la ndoa na usibebe ujauzito. Sasa kama umeona video hii na mzunguko wako sio siku 28, ila ni siku 21 au 30 au 35, nitafute nawe nitakuelekeza kwa uzuri zaidi juu ya mzunguko wako. Asante sana.